Habari na karibuni kwenye training session yetu ya siku ya leo. Na siku ya leo kama ilivyo kawaida yetu, kila siku ya Ijumaa tunakuwa na session online training kama hii, na leo tutakuwa tunajifunza namna ambavyo tunaweza kusearch au kutafuta vitu mtandaoni maarufu kama kugoogle. Kwa hiyo kwa session hii tutaona namna ambavyo tunaweza tukafanya hivyo na pia namna sahihi ya kutafuta vitu au kusearch, na pia tools mbalimbali ambazo zipo ndani ya hizo search engine kama Google ambazo zinaweza zikatusaidia au zikakusaidia wewe kutafuta kile ambacho unakitafuta. Kwa hiyo kwa kuanza tujue kwamba search engine ni nini, unaona. Kwa hiyo tunajua baadhi ya hizo search engine, kwa mfano tuna Google, unaona, hizo zote zinaweza zikatusaidia kutafuta vitu kwa haraka tunapokuwa mtandaoni, na zipo za aina tofauti tofauti. Kuna Google, kuna Yahoo, kuna DuckDuckGo, lakini pia kuna Bing. Hizi zote ni search engine ambapo tunaweza tukaingia huko na zikakusaidia kutafuta vitu mbalimbali ambavyo we unavitafuta. No. Lakini kwa session ya leo tutafocus kwenye Google, ndio search engine ambayo ni kubwa na search engine ambayo imezoeleka sana. Kwa hiyo tutapitia hasa hasa kwenye Google, lakini chochote ambacho tutakuwa tunakireview kama ni tofauti tutakuwa tunaki highlight ili tuweze kuona utofauti uliopo. Okay. Sawa. Okay. Naona kidogo. Okay. Kidogo mtandao uli shake kidogo. Sawa. Kwa hiyo tulikuwa hapa kuona search engine jinsi ambavyo inaweza ikatusaidia, lakini pia kuona popular search engine ambazo zipo. You know. Kwa hiyo lakini pia kuna tunapotaka kusearch kitu mtandaoni, kuna njia mbili ambazo tunaweza tukafanya hivyo. Unaona? Njia ya kwanza ni kusearch moja kwa moja kutoka kwenye homepage. Unaona? Kwa mfano ukifungua Google kwenye browser yako, kitu cha kwanza ambacho utakiona pale ni hiyo homepage hapo ya Google. Lakini pia tutaona kuna option nyingine ya pili ambayo unaweza ukafanya hivyo. Sasa wacha tuone hivyo ambapo tunaweza namna ambavyo tunaweza tukafanya hivyo. Sawa, kwa mfano tukija hapa kwenye search engine yetu, unaona tumesema kwamba kuna njia mbili ambazo unaweza ukasearch. Njia ya kwanza tulisema ni homepage. Kwa hiyo ukija hapa, hii ndio homepage yetu. Kwa hiyo hapa unaweza uka search kitu chochote kwenye hii homepage ambayo tunaiona hapa. Unaona?
Kwa hiyo by default unaweza ukiingia hapa unaweza uka search kitu chochote ambacho labda una interest nacho. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo tunaweza tukafanya hivyo ya kusearch kama tulivyoona. Kwa hiyo tukirudi kwenye presentation yetu sasa, unaona tumeona, lakini pia kwenye browsers nyingi zinakuwa na address bar. Unaona pembeni ya ile search bar, pembeni pia hapo unakuwa na hiyo search bar ambayo unaweza pia ukaweka au uka search kitu chochote ambacho ungependa kusearch. Lakini kwa main focus ya leo tutafocus sasa kwenye homepage kwa sababu ndio ambayo wengi inatumika, lakini ndio ambayo pia imezoeleka sana. Kwa hiyo tutafocus sana kwenye namna ambavyo tunaweza tukasearch tunapokuwa kwenye hiyo homepage. Lakini pia ni vitu ambavyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie wakati tunapotafuta vitu Google au kwenye hizi search engine mbalimbali. Kitu cha kwanza ni make sure kwamba kile kitu ambacho unakitafuta kinakuwa ni simple. Unaandika in a way ambayo ni simple. Kwa mfano, labda unatafuta gitaa mfano. No. Kwa hiyo unavyoenda ku search lazima uwe specific kwamba okay, natafuta kitu fulani, unaona. Kwa hiyo when tunaposema to keep it simple, tuweke kwa njia rahisi, ni kwamba usiandike maneno mengi, andika tu labda neno moja au maneno mawili ambayo yanaelezea vizuri kile kitu ambacho unakitafuta au kile ambacho kitu ambacho unatarajia kitafuta. Lakini pia unavyo search, Google inatoa suggestions ya vitu ambavyo unaweza ukavipata unapoandika lile neno lako au maneno yako unapotafuta kitu Google. Kwa hiyo pia ni njia nyingine nzuri ni kutumia zile suggestions ambazo Google wenyewe wanatoa au ile search engine inatoa. Hizo suggestions pia zinaweza zikakusaidia kupata the accurate au one of the best answers unapotafuta kile kitu ambacho unakitafuta au unapo Google certain item mtandaoni. Lakini pia kitu kingine ni kutokutumia maneno magumu. Use natural language. Tunaposema hivyo ni kwamba ni kutumia maneno ya kawaida yanayotumika, yanayoeleweka kwa urahisi. Unapotumia maneno ambayo ni magumu au complicated words au phrases, maneno haya ambayo unayaweka huenda hayatumiki sana au hayajawekwa sana kwenye hizo tovuti au kwenye hizo search engines kama Google au Yahoo. Kwa hiyo unapoweka neno gumu inakuwa vigumu pia kwa wao Google au Yahoo na search engines zingine kukupa wewe matokeo ambayo ni bora zaidi. Unaona? Kwa hiyo kutumia maneno ambayo ni mepesi, maneno ambayo yamezoeleka, maneno ambayo yanaweza yakakupa wewe majibu ambayo ni bora, ambayo ukitafuta tu inakupa one of the best answers. Kwa hiyo unaweza kutumia hizo njia, keep it simple, tumia suggestions, lakini pia tumia lugha ambayo ni rahisi kueleweka. Hiyo itasaidia sana. Unaona? Lakini pia tunavyoendelea, matokeo yako sasa labda yametokea, unaona ni namna gani ambavyo unaweza ukaelewa matokeo yako kwa njia nzuri zaidi. Unaona? Kwa hiyo kuna namna ambavyo unapotafuta kitu Google, kinaweza kukupa matokeo mengi au unaweza ikakupa chaguzi nyingi, unaona. Kwa hiyo ikitegemea na wewe unatafuta nini. Unaweza Ikakupa results ambazo zinaweza kuvary. Kwa mfano kama tunavyoona hapo kwenye mfano wetu kwenye screen, huyo mtu anatafuta office supplies, unaona. Lakini sasa alivyo search kuna imemletea ramani, imemletea pia offices au ofisi ambazo zinatoa hiyo huduma au pia ofisi ambazo zinauza hiyo huduma, no. Lakini pia chini huko ndo sasa ndio ikaweza kumletea labda kuna documents zingine au labda kuna other files, kuna topics zingine ambazo zinatoa hizo huduma. Kwa hiyo depending na kile ambacho unakitafuta, matokeo yako yatakuja mengi, unaona, depending on what you are looking for. Kwa hiyo ni vizuri kuyaelewa yale matokeo kwamba hiki kitu ambacho kimetokea kipo kwenye kategori gani, labda matokeo haya labda yapo kwenye images, haya labda yapo kwenye labda kwenye shopping, labda matokeo haya labda hii ni ramani. Kwa hiyo unavyojua kwamba kitu gani kimetokea hapa, inakuwa rahisi wewe kuelewa, lakini pia kufanya uchaguzi sahihi wa yale matokeo ambayo yametolewa na Google. No. Yes. Sasa ngojeni pia tuone mifano ya hivi vitu ambavyo tumeviongelea hapa. Sawa? Labda tuseme tunatafuta gitaa mfano. Unaona? Tukisema kwamba tunatafuta, tumesema kwamba keep it simple and use natural language. Kwa hiyo hapa tumeona tunatafuta acoustic guitar. Unaona? Kwa hiyo kumekuja matokeo mengi sana. Kuna videos za acoustic guitar, unaona? Huku chini pia tunaona kuna picha za acoustic guitars aina nyingi. Kwa hiyo sasa lakini pia kuna articles, kuna na kupeleka kwenye tovuti zingine. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ambayo yapo. Kwa hiyo sasa ikitegemea na wewe kwamba ulikuwa unataka matokeo gani. Unaona, labda je, ulikuwa unahitaji picha au labda ulikuwa unahitaji labda tu ulikuwa unahitaji labda maduka ambayo yanauza hivyo vifaa, au labda ulikuwa unahitaji ramani ya hivyo vitu ambavyo vinauza. Kwa hiyo unaweza ukatoka, kwa sababu haya ni matokeo yote. Then kuna categories, kuna video, kuna images. Unaweza kwenda kwenye images ikakuonyesha matokeo ya images. The internet is low, lakini pia inaweza ikakuonyesha matokeo ya internet ya images. Unaweza ukaenda kwenye videos, ukaenda kwenye books. Okay. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo kama tunavyoona hapa kuna matokeo ya vitabu depending na kile ambacho ulikuwa natafuta. Kwa hiyo kuna vitabu au kama unataka ramani ya sehemu ambapo mtu anaweza akapata guitars aina hiyo ambayo mtu alikuwa anatafuta, itampeleka kwenye Google Map. Unaona? Kwa hiyo ukienda kwenye Google Map sasa itakuonyesha sehemu au stores au maduka ambayo yanauza hivyo vifaa. Kwa hiyo ni wewe kuelewa sasa matokeo yako kwamba okay, matokeo ambayo mimi nataka kitu fulani, ili kitu fulani ambacho natafuta kitu fulani hususa ambacho nakitafuta. Lakini pia ukienda kwenye Google kuna hizi tools ambazo zipo. Ukija kwenye section hapa ukifungua utakuta kuna sehemu imeandikwa tools. Ukibonyeza kwenye tools hapo inakuletea tools ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufilter matokeo yako vizuri zaidi. Unaona? Ukienda kwenye tools hapa, mfano hapa tupo kwenye category ya picha. Ukienda kwenye tools, hasa hapa inakupa uchaguzi kwamba labda unahitaji gitaa ya size gani, au labda una gitaa ambayo unatafuta ni ya rangi gani au ni ya aina gani, unaona, au imetengenezwa labda wakati gani au imepostiwa muda gani. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakusaidia wewe mtu ambaye umesearch kujua kitu sasa hususan ambacho unakitafuta. Kwa hiyo hizi tools, hii section hapa inakusaidia wewe kufilter na kupata kitu ambacho ni the best out of the bunch ambayo umetafuta. No. Kwa hiyo kama matokeo yanapokuwa mengi kama hivi, lakini unataka kufilter, labda unataka gitaa ambayo ina rangi ya kijani mfano. Kwa hiyo ukichagua hapo itakuletea gitaa yenye rangi ya kijani tu. Lakini pia labda tuseme tunatafuta gitaa ambayo ni medium size mfano. Tukienda kwenye medium size, kwa hiyo itatuletea magitaa ambayo ni medium size lakini yana rangi ya kijani. Kwa hiyo tukienda labda tunataka vitu ambavyo gitaa ambazo zimekuwa posted within the past 24 hours kwa mfano. Kwa hiyo itakuletea gitaa ambazo ni medium, ambazo rangi yake ni ya kijani, ambazo zimekuwa posted within the last 24 hours. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kuwa specific na kile ambacho unakitafuta. No. Na hizi tools zipo kwenye simu, lakini pia kwenye laptop au kwenye kompyuta unaweza kuzi access wakati wote. No. Kwa hiyo hizi tools zipo kwenye pande zote, either iwe kwenye simu au kwenye kompyuta, you can access these tools pia zikakusaidia wewe unapotafuta vitu mbalimbali mtandaoni. Lakini pia tukirudi hapa, tukirudi kwenye home hapo, ukiangalia hapa chini on the right, unakuwa hapo kuna settings. No. Kwa mfano unatafuta kitu lakini labda umejaribu kutafuta kwa muda mrefu lakini haujapata kile kitu ambacho unakitafuta. Google wana advanced search. Kwa hiyo kwenye advanced search inakusaidia kutafuta information ambayo kwa kawaida huwezi kuipata kule kwenye Google search ya kawaida. Unaona? Hapo ndipo ambapo sasa Google Advanced Search inakuja. Kwa hiyo unaandika details ambazo zitakusaidia kuwa more specific na kile kitu ambacho wewe unakitafuta. Kwa hiyo advanced search ni muhimu na itakusaidia wewe kuwa very specific na content ambayo au kitu ambacho au vitu ambavyo unavitafuta au unavihitaji kutoka kwenye search engine. Kwa hiyo ili kuweza ku access ili kuweza ku access hiyo advanced search, tunarudi kwenye search engine yetu hapa. Mkono wa kulia hapa chini tunakutana na settings. Hapa chini kuna settings, unaona hii hapa, unaona. Kwa hiyo kwenye settings hapa tukibonyeza tunakutana na advanced search. Hii hapa tunakutana na advanced search. Tukifungua hii advanced search Unaona, tukifungua hii advanced search hapa inatupa data za kufill ili tuweze kuwa specific na taarifa ambazo au kitu ambacho tunakitafuta. Unaona? Kwa hiyo labda una kwanza hapo utatakiwa ujaze maneno ambayo au sentence ambayo unaitafuta ya vitu, lakini pia kuna sehemu ambayo itataka uandike the exact word au phrase, kitu hususa ambacho unakitafuta wewe, kitu hususa specific, unaona. Kwa hiyo lakini pia itakuhitaji uandike maneno mengine ambayo yako relevant au yanaendana na kile kitu ambacho unatafuta. Au lakini pia kuna sehemu hapo ambapo hutaki matokeo ya vitu fulani, labda unatafuta kitu ambacho labda maneno yake yanaendana na vitu vingine tofauti. Kwa hiyo what you have to do, una exclude results ambazo zinaweza zikawa potential zikaonekana, lakini hicho kitu hukihitaji. Unaona? Lakini pia unaweza ukaandika range yako kwamba nahitaji matokeo, labda unatafuta umri au umri age ya vitu, unaweza kaandika kwamba au distance kwamba nahitaji labda kama ni age kwamba age labda kuanzia miaka 18 au mpaka labda miaka 20 au 30, kwa depending na wewe na specification yako. Lakini pia to more narrow your information unaweza ukachagua lugha kwamba okay, mimi nahitaji tu labda matokeo ambayo yako in English, unaona, au labda unaweza ukachagua English au any other language ambayo ipo, labda nahitaji matokeo ya maybe in Swahili, labda nahitaji matokeo kutoka kwenye region fulani, labda tu nahitaji matokeo ambayo yana relate na labda kwa Tanzania. Umeona mfano. Kwa hiyo tunaweza tukachagua region ambayo inatufaa, tukachagua Tanzania hapa. Unaona, labda unahitaji matokeo ambayo yalikuwa labda updated labda within the past week, labda unahitaji matokeo ya kitu ambacho ni more recent, unaona. Lakini pia unaweza ukaandika kama unahitaji safe search, ni vizuri muda mwingine iwe on ili usipate content au maudhui ambayo sio sahihi, unaona. Kwa lakini pia unaweza ukachagua format, labda wewe unahitaji unatafuta documents, unaona. Kwa hiyo kama ni documents PDF, au kama unatafuta articles PDF ingekuwa ni the best way, au kama document, au kama labda unatafuta Microsoft Excel files unaweza kuwa specific. Kwa hiyo all this ukifill in this data it narrows the result to the specific thing ambayo wewe unakitaka. Kwa hiyo hii pia ni njia nzuri. Ukisha set hizi feature zako, you can now search and ikakuletea matokeo ambayo ya vitu ambavyo specifically wewe umevi search. Kwa hiyo ni useful tool ambayo unaweza ukaitumia unapo search vitu mtandaoni. Kwa hiyo it is a very useful tool kwenye Google. Kwa hiyo unaenda kwenye setting then advanced search. Lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa fast facts unapotumia Google. Hizi fast facts mara nyingi nazitumia labda unataka ku convert kitu, mfano labda unataka kujua labda mail 10 ni sawasawa na kilomita ngapi, au labda inchi 10 ni sawasawa na sentimita ngapi, au ni sawasawa na mita ngapi. Kwa hiyo ukienda Google ukiandika labda nataka Convert labda nataka kuconvert kutoka US dollar kwenda kwenye T shillings. Kwa hiyo hizo ni one of the fast facts ambazo unaweza ukazitumia. So unaweza ukazitumia to answer common questions kama hali ya hewa, kwamba sasa hivi the weather ikoje, lakini pia some basic math problems, ukajua pia sports school, labda timu zinacheza, ukiandika labda team X versus team Y inakuletea pale matokeo na updates ya mchezo huo kadri unavyoenda. Yes, lakini pia kama tulivyosema inaweza kusaidia kwenye measurements. Tutaona namna ambavyo tunaweza tukafanya hivyo. Yes. Tumeweza kuona namna ya kutumia hii section ya tool function, jinsi ambavyo unaweza kuwa specific na tool yako ambayo kitu ambacho unakitafuta. Ngoja tuone sasa namna ya kutumia hizi fast facts. Labda hapa tunataka to convert USD to shillings. Unaona, ukifungua tu hapo inakuonyesha the current ratio ambayo ipo. Kwa hiyo inakuonyesha dola 1 ni sawasawa na shilingi labda 2332. Kwa hapa tukiandika dola 10, unaona hapa imebadilika. Lakini pia tukiandika dola 15 inakuletea hapo hapo matokeo. Labda tukiandika dola 23 inakuletea the difference hapo hapo. Kwa hiyo hizi ni some of the first facts ambazo Google ina au search engine inaweza kukusaidia. Lakini pia labda tuone pia, labda tuseme tuandike hapa weather. Unaona? Tukiandika weather hapo inakuonyesha the current weather ya eneo ambapo ulipo. Unaona? Mfano hapa sasa hivi inatuonyesha temperature of the weather ya Upanga Mashariki, eneo ambapo mimi nipo, kwa sisi tupo kwa wakati huu. Unaona? Kwa hiyo inaweza kukuonyesha hapo temperature ikoje, je, kuna dalili yote ya mvua? So inakuonyesha pia throughout. Hizi details zote ni fact ambazo Google ina au search engine inakupa kwa wakati huo huo. Unaona? Lakini pia labda tujaribu pia kusearch kutoka kwenye inch to meters mfano au to centimeters. Unaona? Lakini pia tulisema kwamba mwanzoni kuna hizi suggestions ambazo Google pia wanatoa, search engine inatoa. Kwa hiyo tulivyoandika tu hapa inch, imetuletea suggestions kwamba inch to centimeters, inch to millimeters, inch to meters. Kwa hiyo depending na wewe pia inakusaidia kusave time, inakuwa ni convenient. Labda sisi tunataka inch to meters. Kwa hiyo hiyo inafunguka hapo fun fact. Kwa hiyo hapo unaweza kaandika labda unataka kujua inchi 10, sorry, inchi 10 sawa na mita ngapi? Kwa hiyo tumejua inchi 10 sawa na mita 0.25. Labda kujua labda inchi 150 ni sawa na mita ngapi, inakupa hapo hapo matokeo ambayo ni accurate. Lakini pia kama ulivyoona hapo imetuletea suggestions. Kwa unaweza pia ukajua vitu vingine, labda ukajua muda, temperature, unaona, uzito, mass and energy. Vitu vyote hivi ni vitu ambavyo inaweza ikakupa. Unaona, labda tukienda hapo kwenye mass, je, unaweza kuconvert kutoka kilo au kutoka any of these units kwenda kwenye unit moja. Unaona? Kwa hiyo unaweza tukajua labda tunataka kuchange kutoka kwenye pound labda tuende kwenye kilogram. Unaona? Hapa tumeona kwamba pound moja ni sawa na kilogram 0.45. Unaona? Kwa hiyo hapa tunaweza kuamua labda pound 13 ni sawa na kilo 5. Kwa hivyo vyote au kuturn kwenda kwenye kilogram, unaona? Au pia kutoka kwenye kilogram kwenda kwenye ton, vyote inaweza ikakupa. Labda kujua tani tani 1225 mfano ni kilogramu ni tani ngapi? Kwa pia inaweza ikakusaidia kujua tani moja ni kilogramu moja ni tani ngapi. Kwa hiyo hizi units kama una haraka inaweza ikakusaidia, ina compute haya mahesabu kwa wewe in real time. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia pale ambapo unakuwa na uharaka wa kujua kitu fulani. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni vitu ambavyo Google inaweza au search engine inaweza ikakusaidia. Lakini pia tukirudi hapa, labda bado tupo kwenye length, unataka kujua kwamba wewe labda kutoka kwenye mita labda kwenye mile mara nyingi labda kwenda kwenye kilometers, unaona kwamba mile moja ni kilomita ngapi. Kwa hiyo ukicheza na hivi vitu pia itakusaidia wewe kuwa familiar na hivi vitu. No. Kwa hiyo Google ina tools nyingi ambazo zinaweza ikakusaidia unapohitaji kutafuta kitu fulani. Kwa hizi tools zote zipo. Kwa hiyo ni vyema kuwa familiar na hizi tools ili pia iwe rahisi kuzitumia pale ambapo unakuwa unazihitaji. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba search engine ni nini, lakini pia tumeweza kuona umuhimu wake na namna ambavyo tunaweza kutumia tools mbalimbali ambazo zipo ambazo tunaweza tukazitumia ili kutafuta kile kitu specific ambacho unakihitaji. Kwa hiyo natumaini kuanzia sasa hivi utakapokuwa unatafuta kitu mtandaoni utakuwa specific na utatumia tools mbalimbali ambazo zipo ili results zako ziwe accurate ili uweze kupata kile kitu ambacho umekitafuta. Yeah. Kwa hiyo kwa leo session yetu imeishia hapo. Kwa hiyo tunakaribisha tena kwa session nyingine wiki ijayo. Muda wetu ni saa kila Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 10 na dakika 40. Karibuni sana, tukutane wiki ijayo.